Wangapi walikuwa wameona kwenye mitandao ya kijamii ile wanaita mtoko wa Pasaka? Kwenye Instagram nadhani, si ndio? Mtoko wa nini? Wa Pasaka. Ule mtoko wa Pasaka, wale walioandaa mtoko wa Pasaka waliona kualika watu wengi tofauti tofauti ili waje washiriki wote nini? Pasaka. Sasa kaalikwa kwa waziri mkuu, kaalikwa na nani? Na Diamond. Bwana apewe sifa. Sasa wenye haki, sema wenye haki, wakauliza kwa nini mmemwalika Diamond? Kwani wale walioandaa mtoko waliandaa kwa ajili yule askofu aliyokuwa anamuuliza, aliyokuwa anawauliza wale watu. Biblia inasema ikiwa ninyi mtafanya sherehe mkaalikana ninyi kwa ninyi, mwafanya faida gani? Na ikiwa mtawaalika basi wale ambao macho yenu anawaambia hawa ni wenye dhambi, hamuoni mtakuwa mmetengeneza upendo wa pamoja? Sasa huko Instagram kumechafuka bwana. Mwingine anasema napaswa kutubu kwa Mungu kwa maana shetani ameingia kanisani. Hajatoa hela ya maji. Angalia, huyo ni askofu, ni mhubiri. Hajatoa hela ya maji. Hajachangia kwenye ule ukumbi chochote. Hajafanya jambo lolote lile ambalo lingeweza kusema mimi nimetoa pesa, sitaki fulani na fulani waingie. Waliochanga, waliotoa, walioandaa ile tafrija, wameandaa wao. Wakaona vyema kuwaita wale wengine ambao basi wanaonekana kama wenye dhambi sana ili washiriki chakula pamoja nao. Bado ikawa mateso, kusontana vidole ya kwamba ninatubu. Kwani ule mtoko uliandaliwa ili wewe ukatubu? Huyo si ni mkengeufu kama mkengeufu Mafarisayo wengine jinsi walivyo. Kama Mungu amekusudia kwamba waalike watu wote, hii dunia ina watu wote, si ndio? Kwani Diamond ana shida gani yeye akienda kanisani? Au ni kwa sababu hajasema mimi nimeokoka? Maana kama walioji maswali yale yale, tena wanakuja kuoji maswali yale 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 kwa watu wengine. Maana yake kile ni kizazi, ingawa kinamhubiri Yesu Kristo, lakini ni kizazi cha wale wale Mafarisayo, wale wale huko huko ndani ya neema ya wokovu, na kuwazuia wengine wasishiriki hata tafrija za watakatifu. Hamjasoma maandiko yanasema wazi ya kwamba wale ambao hawakualikwa harusini itakuwa ni maajabu kuonekana harusini, na waliokusudiwa itakuwa ni maajabu kutokuonekana. Si ndivyo ilivyo? Bwana apewe sifa. Mmeona misiri za watu kwenye kufikiri. Kwa hiyo hata yule askofu naye misiri yake iko kichwani. Sawa? Misiri yake iko wapi? Kichwani. Na kichwani kwake ndiko kunakomtesa. Kwa sababu haina maana hii dunia haukuitwa wewe peke yako uwe mtakatifu. Kwani wewe mpaka ulipookolewa, si mwingine ulikutwa mahali pachafu zaidi? Si alikupenda zaidi ya kuwapenda wenye dhambi? Si ndicho Mungu anachotaka? Kama umemwona mwenye dhambi, basi omba ili dhambi yake itoke. Hivi na maana tuseme hivi, huyo askofu yeye angekuwa karibu na Diamond, wanaishi nyumba moja, alafu nyumba ya askofu ikaungua, alafu Diamond yuko ndani, hata toka kuenda kuzima moto kwenye nyumba ya askofu. Kwa hiyo askofu atasubiria malaika washuke wazime moto, si ndivyo hivyo? Kristo alisema nawaachia jambo moja na shauri moja, pendaneni ninyi kwa mimi nimeupenda ulimwengu. Maana yake hakutenga mtu, aliwapenda wote waliokosa na ambao hawajafanya nini. Na ndio maana wenye dhambi katika maandiko wanaitwa wanyenyekevu, waliookoka katika maandiko wanaitwa wenye dhambi, ili watubu wasamehewe.